Waandishi wa habari, leo tumekutana tena katika mwendelezo wetu wa shughuli za kipolisi kuwapa taarifa za mwendelezo wa kazi za polisi. Tunao matukio kadhaa ambayo tutawajulisha. La kwanza, tuna matukio ya wizi wa gari ambazo zimekamatwa hapa. Gari ziko mbili mnaziona hapa, ni aina ya Prado. Moja mnaiona ni T 777 CVN, hiyo ni aina ya Prado. Lakini pia kuna nyingine ambayo inatumia chassis number ambayo ni RZJ 120-00 12 3 9 931, ambazo na hii ya pili yenye namba nayo na RZJ 120 00 109 49, zote ni rangi ya silver. Gari hizi zimekamatwa hapa Dodoma zikiwa zimeibiwa. Na tunafuatilia, tumekamata watu wawili ambao tunaendelea kwa hoji kuhusiana na wizi wa gari hizi. Naona hizi ni gari aina ya Prado na zimeletwa Dodoma kwa ajili ya kuuzwa, lakini kabla mauzo hayajafanyika tayari tumetia baadhi ya watuhumiwa mbaroni na wengine tunaendelea kuwatafuta. Kwa hiyo ziko hapa mtaziona. Lakini pia tuna tukio la pili la wizi wa mali isafirishwayo. Tumekamata, kuna gari liliibiwa tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka jana pamoja na mzigo wake ulikuwa ukisafirishwa kwenda nchini Kongo. Gari hiyo ilikuwa ni na T 506 BXD na ambayo ilikuwa na tera T 619 CVZ aina ya Iveco. Hii ilifunguliwa Dar es Salaam Kijitonyama kama ilikuwa imeibiwa. Na katika kufuatilia tayari tumeshamtia mbaroni dereva wa gari hilo ambaye tunaye Emmanuel Ephraim Kitinye na wengine tunaendelea kufuatilia. Lakini ukiangalia gari nitakayowaonyesha baadaye ilikuwa imeshafanya matukio mengi. Ilikuwa walishaiba mbolea ya chumvi, waliiba mbolea kutoka kampuni ya Kanyama Transport, waliiba tambi kutoka kampuni ya Mabruk Dar es Salaam, waliiba ngano iliyokuwa ikisafisha kwenda Tunduma, waliiba shehena ya chumvi iliyokuwa ikisafisha kutoka Lindi kwenda Mpanda, waliiba mahindi Singida, waliiba mbaazi Kongwa na waliiba mbao Mbeya, eneo na zikawa zimeletwa kwetu na tunaendelea kuzifuatia. Lakini gari hiyo hiyo imekutwa na shehena ya mahindi karibu gunia 200 ikiwa inashusha kule Mpuguzi. Tutakwenda kuwaonyesha lori hilo liko hapa mjini na tumelikamata baada ya kuibiwa Dar es Salaam, lakini imefanya matukio mbalimbali kama nilivyotaja. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tulishasema Dodoma unaweza kaingia lakini usitoke. Kwa hiyo tunaendelea kuthibitisha usemi wetu. Rai yetu kwa wahalifu, wasifanye uhalifu Dodoma. Akifanya Dodoma uhalifu lazima kamatwe. Naona magari mawili tayari, kuna gari la tatu mmeona limefanya matukio zaidi ya 9, tumeshalikamata, lilikuwa na shehena ya mahindi. Hizi namba ni fake. Namba halisi za gari hii ilikuwa ni T 506 BXD, ilikuwa na tera T 619 CVZ aina ya Iveco. Hizi unazoziona ni fake. Na hata zilizoko kule nyuma huko kwenye tera huko nyuma. Hivi nazo unazoziona kwenye tera. T 544 CBF. CBF hizi nazo ni fake. Hizi mwenye namba hizi yuko Dar es Salaam. Subiri basi mzee, tuko kwenye taarifa. Mwenye kampuni hii, mwenye gari hizi yuko Dar es Salaam.
Wakati naiba Mbeya, wakati naiba Makambako, inaiba na namba hizi, inaiba na namba hizi
Mwenye gari hii inaitwa mtu mwenye nini? Shaimak Company Limited ndio mwenye gari hii. Lakini angalia amechukua fake. Lakini bado madereva naye anatumia leseni fake.
tena hizi inapakia pale, inapakia Makambako,
Anatumia leseni mbili. Leseni hii inaonyesha mtu huyu mmoja, lakini hapa inaonyesha nasema Ngo Michael Damas, na hapa anaonyesha Kitinye Emmanuel Ephraim.
ndipo alibandika kozi bandika.
Mtu huyo huyo, dereva huyo huyo. Namba fake na leseni mbili nazo inawezekana nazo ni fake.
Douglas Lucas Kapesa ni mwenyeji wa mkoa wa Songwe, mkoa mpya.
Mwisho wa siku safari nikarusha leseni ya Makambako. Haya,
Ilikuwa ni tarehe 24 mimi nikiwa Makambaku
sasa nikaona ameanza kupoteza mawasiliano. Huyu mtu vipi Beja, mbona simpati? Pale wakaniambia yuko Nyang'oro.
nasafirisha mzigo wa mahindi kutoa NFRA Makambaku kuleta Dodoma.
Mpaka hapa karibu tukawa simpati tena, tukaenda
Basi nina magari ya makampuni kama mawili, na kampuni la GSM, nikawa na kampuni la Umoja wa Wasafirishaji Makambaku.
tafuta mpaka tarehe fika Dodoma, njia hii nikakosa.
Sasa Kiongozi wa umoja wa wasafirishaji Makambaku aliweza kuletewa gari hii
Toa ripoti polisi tarehe 8, hilo jukumu likaendelea, upelelezi ukaendelea.
kwa maelezo aliyopewa na yule mtu kwamba gari hiyo iko vizuri, haiwezi kaleta shida.
Tunaambiwa gari
Basi akaikubali, akaingiza kwenye umoja wao.
sana kwa jitihada walizofanya, na tunalipongeza haswa wa mkoa kufanya kazi.
Kumbe gari hii ina mambo ambayo hatuwezi kuyajua mimi na wewe. Gari hii imepakia mzigo viroba 660 toka tarehe 4
Mimi naitwa Ezekiel Solomon, mkazi wa Makambako.
mpaka tarehe 8 gari haijafika sehemu husika.
Bosi.
Tukaanza kuifuatilia hiyo gari. Jana usiku ndio tumepewa taarifa kwenye mida ya saa 4:30 kwamba gari hiyo imepatikana Dodoma. Njooni muitambue. Ndio sababu za sisi kuwepo hapa kwa ajili ya kuitambua gari. Tumeikuta ndo gari yetu na ndo mzigo wetu. Kwa tunasubiri taratibu za kisheria zitakazo.